بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, tukiendelea katika sehemu ya pili ya mfululizo wa khutba zinazozungumzia mada ya adhakau fil ibada, wekevu katika ibada. Katika juma lililopita tulizungumzia suala la kwanza ambalo lajitokeza kwa kila mwenye kusikia unwani ya khutba kwamba je, sisi twahitaji mada hii katika wakati huu? Nikaeleza misingi minne ambayo imesababisha kubadilisha mitindo ya maisha: mitandao ya kijamii, shughuli za kutusa mipaka, mawasiliano ya kiusafiri na kugura kwenda katika mii hasa ambayo si ya Kiislamu. Haya ni baadhi, sio yote, ni katika mambo ambayo pengine tukitafiti twaweza kupata na sababu nyingine ya tano, ya sita, ya saba, lakini haya yametutengenezea mitindo ya maisha ambayo tumebidi turudi katika kuangalia namna ya kupanga ibada zetu, kwa sababu mambo haya kwanza yamepunguza baraka katika wakati. Kila mtu leo unamsikia alalamika kwamba wakati ni finyo, wakati una dhiki. Kila mtu ameweza kutupa mambo muhimu, na si kwenye ibada tu, lakini sisi tunataka kuzungumza ibada leo, hata katika masala ya familia. Wazazi wamekuwa na nafasi chache sana katika kuwashughulikia watoto wao, kuwapa nafasi, na imebidi twende katika wazazi mbadala inayoitwa kwa leo, ima kwa kukodisha mayaya ndani ya nyumba, watumishi, ama kwa kuwapeleka kwenye zituo za taaluma wakiwa bado ni wachanga sana, miaka miwili mitatu mtoto apekwa kusoma. Lakini ukiangalia ukweli wa mambo ni katika ile kukosa nafasi ya kuishi na watoto. Baada ya haya, tutataka tuingie leo katika nukta ya pili. Nukta ya pili ambayo yataka kutuelezea mafhumu ya adhakau fil ibada. Taban tumelifasiri Kiswahili wekevu katika ibada, lakini pana haja tusimame kwa kina katika kueleza maana ya maneno haya mawili. Neno moja pia limezoweka kwetu, ibada na wekevu. Katika karni ya 18 kuingia 19 kama sikukosea, wataalamu wa saikolojia Walianzisha mjadala kuhusu kitu kinachoitwa adhaka, uwerevu. Kipindi kirefu watu walikiamini kwamba wanadamu wote wako sawa katika uwezo wa akili yao na werevu wao. Isitoshe, kwa muda mrefu elimu ya saikolojia, na nikizungumza elimu ya saikolojia ni elimu ambayo ina athari kubwa katika miundo ya malezi, katika kulea majumbani, katika mfumo wa education kamili wajengwa katika nadharia za kisaikolojia. Kwa muda mrefu sana wakaja wakaamini nadharia inayoitwa wuhdatu dhaka au inayoitwa adhakaul am, kwamba uwerevu kwa watu wote ni mmoja, kwa watu wote, hakuna tofauti. Na ndipo ukaona leo nyuma, ingawa leo twabadilika sana, ilikuwa watu wakifikiri mtu yoyote aweza kuwa daktari, mtu yoyote aweza kuwa injinia, mtu yoyote aweza kuwa kadhaa, kwamba hawana tofauti. Ni sisi tu tukitaka huyu awe daktari atakuwa, tutamsomesha. Tukitaka huyu awe wakili atakuwa, tukitaka huyu awe injinia atakuwa, tukitaka huyu awe mwalimu pia atakuwa. Hii yote ni katika misingi ya wuhdatu dhaka. Na ndio ukakuta kukatengenezwa curriculum moja inaowasomesha watoto wote, mtihani mmoja unaowashindanisha watoto wote, mtihani ule ule. Wanaingia chumbani vijana 40, wote wajibu maswali yale yale, wafanya mtihani ule ule. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba watoto wale wana uwezo mmoja na werevu mmoja na akili kwa kiwango kimoja. Na nafikiri leo mwajua kwamba mitindo hii imefeli katika maisha na imetufikisha mahala ambapo tumepoteza wakati mrefu sana. Simadia mmoja asema huwezi kuitukua baskili na Honda na gari ndogo kama Land Rover na lori na basi na trela ukaziweka kwenye mashindano kwenye zipimo zimoya. Huwezi. Kama vile sisi leo tukitaka kuzungumza kwa kibahari, sasa yao mathalan ukifanywa mashindano ya majahazi, nafikiri kuna ngazi ngapi? Tatu. Kuna zile jahazi zitoto, kuna haya ya siku hizi mapana hukuliwe ha? Kasa, kuna mashindano yale majahazi ya mkuliwa kasa, kuna na mashindano ya jahazi kubwa. Kwa nini hawasiweke mashindano mamoya watu wote? Inamaanisha kwamba si kila jahazi, si kila chombo kilioko pwani chaweza kushindana na chombo kingine, si kila chombo. Na hivi hivi mwanadamu takuja kuthibitisha inshallah kupitia baadhi ya aya za Qur'ani. Mfano Mwenyezi Mungu anaposema qul kullun ya'malu ala shakilatihi, ni aya yataka kina cha kisaikolojia. Waambie ya Muhammad, kullun, yani kullu wahidin, kila mmoja afanya kwa mujibu wa maumbile yake. Sasa shakila yataka kwenda kwenye mjadala mwanzo, tuirudishe kwenye lugha ya maanisha nini. Asli yake ya kiwazi shakila ni shape, shakl, sio zile shape na kuna cycle, kuna nini. Lakini shakila inamaanisha nini? Inamaanisha kabiliyat, istidadat, Uwezo walonao binadamu hawafanani, na kila mmoja aenda kulingana na uwezo wake. Kul kullun ya'malu ala shakila. Baadaye tulipofika karne ya 20, natoa tu historia ya kielimu, ndipo kukaja sasa kukagunduliwa kwamba la, uwerevu si mmoja, uwezo wa akili si mmoja, bali hili inaitwa nadhariyatu taaddudi dhaka. Ile ya kwanza inaitwa nadhariyatu wuhdati dhaka, kwamba uwerevu ni mmoja. La, hao wasema ni mutaaddid. Lakini ni fikra muhimu sana katika ibada. Juma lililopita niliwaashiria, usimtabe mtu katika ibada. Usimuone mtu hufanya jambo katika ibada ukainuka na wewe ukafanya nini, ukataka kumtaba. Kul kullun ya'malu ala shakilati, angalia dhurufu zake na dhurufu zako, kazi zake na kazi zako, uwezo wake na uwezo wako. Mathalan, sasa hivi mtu kwa mtu ustadhi, mwamkuwa ustadhi, mwamkuwa maalim, mwamkuwa shekhe, kazi yake ni msikitini. Kazi yake ni wapi? Ni msikitini. Masaa 24 uko wapi? Uko madrasa ama uko msikitini? Ndio kazi yake. Kwa hivyo yeye kuweko msikitini kwa masaa 8 10 kwa siku ni jambo la kawaida kwake. Lakini mtu kuwe mvuvi, mtu kuwe Muislamu mvuvi, atakikana atoke ende Mai Makuu saa 10 alfajiri mathalan, kulingana na mienendo ya mai, mimi siyui, na mienendo ya nini ya upepo, na pengine aketi baharini masaa ikiwa si siku. Pengine hata kuna wengine kama watu wa kwenda kutoma kamba, kama watu wa kwenda kunini ng'onda, si safari ya siku moja, aweza kwenda wiki kule kule usiku wakipasuliwa wakianikwa kule kule usiku. Sasa wewe uje utake kumwezea huyu awe Uislamu wake atautekeleza kama wewe unaoishi msikitini, hawezi. Atakuwa katika option mbili, ima tupe kazi ama tupe ibada, na yote mawili hayafai. Ndio pale mimi nikanena wakati tukitoa khutba, tusione watu wote waloketi mbele yetu kama sisi huishi msikitini. Ukataka kuwapa watu programu ya ibada kama uifanya wewe. Kwa nini? Hii italeta tatizo la kumfisha moyo na kukata tamaa kwamba yeye hawezi kuwa Muislamu amezoshika dini. Lakini yule yule waweza kumuonesha kwamba katika safari yake ya kwenda baharini aweza kufanya ibada. Sikule ataanika ng'onda, si watarudi wataketi jahazini, hawana la kufanya, hungoja ng'onda wafanye nini? Wakauke. Kile kipindi kwa nini hawezi kukibadilisha akaufanya ni msikiti ile jahazi? Wakakubaliana wale mabaharia na nahuza, wakaweka hizbu, au hizbu haitosihi paka aye msikitini, wakatukua misahafu yao kule. Ama leo watukuzie simu zao, ndani ya simu kuna nini? Kuna misahafu. Jamanini, hala kwa siku tukiwa hatuna kazi ya kufanya hapa jahazini, tumetia nanga, hala tuwekeni nini? Tuwekeni juzu. Hata kama nikusoma aya 10 10, kuna wenye kubebesa, kuna wazipatao, kuna wasozipata, tutukuane kwa mwendo. Nafikiri mwanielewa. Hapa ndipo utaona vile vile tulipokosea kwenye system za kieducation kupitia msingi wa saikolojia unaosema wahdatu dhaka, kwamba watu uwezo wao wote ni mmoja. Kidogo tu, wakati Imam Ali alipokuwa khalifa, baadhi ya wanafunzi wake na masahaba zake walikwenda kumtembelea.
Walipofika wakamuona Khalifa, Khalifatul Muslimin, nguo alizovaa nguo matambara sana, chakula anachokula tende mbili na kipande cha mkate. Hii khutba iko katika Nahjul Balagha, mweza kurudia. Ndio mwisho akawaambia, wa inna imamakum, hakika imamu wenu, kad iktafa, ametosheka, bithaubaihi, na nguo zake ngapi? Mbili, na tende ngapi? Mbili. Mwisho akamwambia, na mimi najua nyinyi hamuwezi hivi. Yeye mwenyewe anasema mimi najua nyinyi hamuwezi kuishi ninavyoishi mimi. Sasa hiyo hatuna uwezo mmoja, na lau twaweza kufanya kila aloweza kulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na lau twaweza kila kulifanya kila waloweza kulifanya maimamu, basi tutakuwa kama wao. Na tukipiga mfano walakum fi rasulillahi uswatun hasana, hapa ndipo pia utaona yale makosa yanayofanyika. Nyinyi mashekhe utuambia Mtume alikiketi na ndaa siku tatu, mbona nyinyi mkezia kule chapati? Masala si kufuata nyayo kwa nyayo, hayafuatiki mangine, yataka kujilelea mpaka ufike stage ile. Lakini angalia, Imam alisema nyinyi kulani, nyinyi vaani, vaani vizuri, lakini ainuni biwara'in, hakikishani mwatunga haramu na nini na halali. Bas, kula utakachokula, vaa utakacho kuvaa, lakini msingi wako uwe nini? Wara. Wara maana yake nini? Ni kutunga halali ya Mwenyezi Mungu na nini na haramu ya Mwenyezi Mungu. Hata israfu ni haramu, si lazima iwe halali tu. Yaweza kuwa wewe hula halali, lakini umetusa mipaka, hupikwa chakula mpaka ikatawanywa, ushangia kwenye haramu. Ainuni biwaraa. Turudi kwenye mada. Kwa hivyo ulimwengu ukaja ukabaini kwamba hakuna uwezo mmoja kwa binadamu, na inaitwa nadhariyatu taadudi adhaka. Aha, ziko ngapi? Pia wengine wakanena ziko tatu, wengine wakanena ziko nne, thulathiyatu dhaka, rubaiyatu dhaka, wengine wakasema ziko sita, wengine wakazifikisha saba, wengine wakazifikisha nane. Lakini ninachotaka kukifikia, sitaki kuzungumza nadharia za kielimu sana hapa. Huwezi kuziwekea idadi maalumu, na kila siku kwa gunduliwa mpya. Niwahesabie baadhi ya walozitaja katika nadharia. Wamekuja kugundua wataalamu, kwanza kuna kitu huitwa adhakau lughawi. Kuna watu wana uwerevu wa kilugha, si kila mtu. Hawa ni wale linguistic waitwa. Waweza kumpata mtu mmoja akiingia mahala kwenye lugha ya watu wiki tatu wiki nne, atafanya nini? Aweza kuizungumza. Waweza kumpata na mtu huishi miaka 10 hufundishwa lugha, haja ametoka na jambo tu. Na habari gani? Amu yawaona watu namna hiyo. Aweza kaja kaishi mathalan hapa Amu miaka 5, 6, 7 na utangamana na kila kitu, na akimaliza mwisho wa safari ukimhesabia maneno hayayuwao katika lugha ya Kiswahili hayazidi zanda za mkono. Hawa hawana dhakaa lughawi. Si kila intelligence ni intelligence katika kila kitu. Lakini waweza kumpata mtu hufeli kila umpekapo, masomo yote skuli imefeli, lakini ana dhakaun lughawi. Akifanya kazi tu pale na wazungu walioitwa tour guide, wiki tatu wiki nne utamuona ukizungumza Kijerumani, hata kama ni cha kusukuma sukuma. Yu akizungumza Kifaransa mpaka yu azungumza Kichina. Hawa waitwa ni watu wana dhakaun lughawi, na hii dhakau lughawi iko kwa stage, ndio wale wanakuwa mashairi. Kila mtu akiketi na kalamu. Nakumbuka siku moja tuko harusini, ilikuwa ni mwane marhamu Balo. Sasa tumeketi kwenye chakula cha usiku Mombasa.
Wote wamekuwa marhamu sasa. Yeye alikuweko na marhum Profesa Ahmad Nasiri, nafikiri mwamuyo katika maprofesa wa lugha ya Kiswahili mwambao wa Pwani Kenya, na wengineo. Sasa mimi nikamtoka sababu nilikuwa nina shairi mmelihifadhi, si langu. Nafikiri ile shairi la mmoja, mama mmoja alikuwa jirani yetu kule akiitwa Mama Rehema. Marehema alikuwa anachua sawa, akinena dua ni kama bunduki nami taishamiria, risasi tatia laki nizatie kwa pamoja, ndani takuwa hatoki na nde hatotungia. Kamrushia ile shairi pula. Basi pale pale alinijibu mpaka kazubaa. Manake mwisho yake akanambia mimi tatia risasi moya, tapija kama sitaki, talenga kama kuteza. Usikia hiyo mambo? Tapija kama wale waelewa kiamu talifahamu. Tapija kama sitaki, mimi si mmeiunda, mmetia risasi mia na mashabaha na nini. Yeye akanambia la, mimi tatia risasi moja. Mwisho akanambia tapija kama sitaki, talenga kama kuteza. Huyu ana kipaji cha ushairi, ni katika adhakau al-lughawi. Na wako hao katika adhakau al-lughawi, mmoja pia ni uwezo, ni ile tunaita ufasaha, uwezo wa kulieleza jambo likafahamika na watu tofauti, ndio ile alqudratu ala albayan. Si kila mtu aweza, si elimu peke yake. Waweza kumpata mtu ana elimu lakini akizungumza haeleweki. Ile Arrahmanu allama alqur'ana khalaqa alinsana allamahu albayan, qudratul bayan. Hii ni dhaka ya kilugha na ina nyanja nyingi, sitaki kuendelea kuieleza sana, kuandika na nini mpaka magazeti. Kisha kuna ya pili wanaita adhakaul mantiqi ar-riyadhi. Hii sana huwa katika elimu za kihisabu, mantiq, na baadhi ya elimu za sayansi ambazo zafungamana na kitu kinachoitwa nini? Hisabati. Kudra ya tahlili ya haraka. Unaweza kupata, kuna wale wanaoitwa genius, waweza kumpa hisabu ngumu ambayo wewe ukapewa kalamu na karatasi wataka dakika 10 20 uketi uifanye nini? Uifanye. Yeye mujarrad wa wewe kumaliza kunena amekupa nini? Amekupa jibu. Hawa wana kudra mantiqia riyadhia, si kila mtu. Na hapa ndipo watu, nataka tu kutoa mulahadha, sio kwa wanafunzi, ni muhimu sana mtu kujifahamu yeye dhakaa yake iko wapi, ndio ajue vita vyake atapigana wapi. Usipoteze wakati wako kwenye vitu ambavyo hakuna uwezo. Na ndio utakuta baadhi ya walimu Qum na Najaf, kuna baadhi ya masomo kama falsafa kama nini, walikuwa hawaruhusu mwanafunzi yoyote kuhudhuria. Walikimwambia tu wewe nenda zako, hizi si elimu zako, huziwezi hizi, utapoteza wakati wako. Katika dhakaa kuna dhakaa inaitwa adhakaul makani alfaraghi. Ghariba ajibu wallah haya mambo. Mfano, umesafiri hapa amo hatuna magari sana, lakini angalia tufanye kama Mombasa, wasimama kwenye barabara pana, magari yafanya nini? Yapita, wataka kuruka. Kipindi kile uliposimama mpaka ukaamua mpaka ukaruka, kuna hisabu ndefu imepita. Kuangalia distance ya wewe uliopo mpaka pale unapoenda, umri wako na uwezo wako wa spidi ya kuvuka, spidi ya gari inayokuja na uwezo wako wa kwamba ushamaliza kuvuka mpaka isikilie. Kuna calculation nyingi. Ile inaitwa adhakaul makani. Na hii haiko kwenye barabara peke yake. Hii ni inatumika katika civil engineering. Hii ni inatumika katika wale wataalamu wa decoration. Kuna watu waweza kuja chumba kitoto hakingii kitu, yeye akakupangia kukangia kila kitu. Kitanda hakingii na kabati na nini.
Namna ya kuzisoma zile square meter na namna ya kugawanya zile zitu ziweze kuingia ni katika uhodari. Na watu hawa ndio mara nyingi wananasihiwa kwenda kwenye elimu inayoitwa handasa mimaria, civil engineering, kwenda kwenye atasmimul grafiki, mambo ya graphic, mambo ya kupamba nyumba na nini. Hata wale waonao sijui kupamba jukwaa, kupamba nini, litawekwa wapi, litapendeza zaidi, meza ngapi zaweza kuingia na ziti, na zikiwekwa sampuli fulani kukangia watu 200, zikiwekwa sampuli fulani kukangia watu 100. Hii ni katika dhakaa. Sampuli nyingine wanaita ni ya nne, adhakaul jasadi alharaki, wanariadha. Za kumwona mtu atembea kwenye ukambaa hivi na hanguki, aweza kukontroli. Aweza kuniambia haya masala ya mwili. La, si masala ya mwili, haya ni mwili yakiungamana na akili. Ukiwaza kuanguka ndo huanguka. Kwa mfano wewe tembea kwenye ukuta wa futi moja, upana wake futi moja, kama ile ngome ya pwani, tembea pale hivi, kama wayua kuoga utababaika? Hubabaiki. Kama huyui kuoga, sasa ukuta si ni ule ule na mwili si ni ule ule? Kiloweka mabadiliko baina ya kubabaika na kutobabaika ni mwili ama ni akili? Ni akili. Haya, ukuta ule ule wewe waweza kutembea umeinuka futi 6 ukaona si lolote. Ukuta ule ule uko mita 20 au 30 yu, panda tena utembee, ni ile ile futi moja, lakini utaona ule ulioko juu ghorofa ya 5 ya 6 wa kuathiri kwenye akili yako, wa kusababisha ukashindwa hata kwenda hatua tatu, ukaanza kutetemeka. Lakini waweza kumuona wale mafundi wapiga urangi namna zituri yao, wewe huku moyo kugonga wewe, yeye hana habari. Wale wana dhaka jasadi, watu wa mayoga, watu wa majudo, watu wa hizi zote zaingia katika dhaka ujasadi, ambao hizi leo zimewekewa, na ndio that why tunataka curriculum za education ziwe zalenga watu sampuli hii. Hawa watu waweza kuwa hawana zipaji za akili, lakini wana zipaji za nini? Za mwili. Kupitia kipaji cha mwili akaweza kupewa taaluma ikatengeneza mustakbali wake, kuliko kugangana naye kumsomesha sayansi. Asitoboe. Ya tano wanaita adhakaul musiqi, idhaka ya sauti. Wale wenye zipaji za sauti, wenye zipaji za kutia mahadhi, wenye zipaji za kuunda, wana khayal aina fulani ya kukuundia mahadhi ya kasida kutoka mwanzo mpaka mwisho, na yana mabadiliko kadha ndani. Ile ni quwwatu dhakai alkhayali wanaita. Katika nyingine wanaita adhakau ashakhsi adhati. Hii ni dhakaa ya uwerevu wa mtu kujielewa, kujielewa yeye. Na tunao nisba fulani. Tasikia baadhi ya mtu, bwana, wajua mimi bwana, mimi ni mtu ukasirika haraka bwana, mimi kidogo naweza kupanda hasira, tafadhali sitaki kwenda kwenye mambo hayo. Ah, basi umeanza kujielewa. Mimi ni mtu mathalan hulia haraka, nikiona kitu cha kusikitisha kidogo naweza kufanya nini? Kulia. Mimi. Ukiweza kuzigundua sifa zako, mashairi yako, uwezo wako ulionao, ni mmoja katika uwerevu wa nini? Wa mtu. Napita haraka haraka. Nyingine ya saba, adhakaul ijtimai, kuwaelewa watu. Ile ya kwanza ni kujielewa. Dhakaa ya kijamii ni kuwaweza kuwaelewa watu unaoishi nao na kupenyeza nyuma ya pazia ya uso wao, kwa sababu wanadamu kikawaida sote mara nyingi hatudhihiri mbele ya watu vile tulivyo. Huwa kuna hisia, huwa kuna mambo ambayo yako nyuma na ile smile iliyoko mbele ya uso.
Yako nyuma na zile mujamalati ziliyoko nyuma, ziliyoko mbele ya uso. Ukiweza kuwafahamu watu bila ya kudanganywa na sulukiyati fulani na mujamalat, wewe waitwa una dhakaun ijtimai. Na kuna ndo ile unaita body language, iite sasa sijui nini, ziite utakapokuziita. Mtu anena lakini kupitia harakati za mikono yake anavyoshika, sijui namna anavyopiga nyusi zake, namna kadhaa. Hizi zote ni signs zaweza kukufanya wewe ukasoma, na watu wa intelligence waitumia sana hii. Ya mwisho ndio hii ninaozungumza mimi, tutaka kuiongeza adhakau fil ibada, kuwa mwerevu katika kufanya ibada, si kufanya ibada. Kuwa mwerevu katika kufanya biashara, si kufanya biashara. Kuwa mwerevu katika kusoma, si kusoma tu. Na utakuta kuna watu kwambia, bwana, mimi nimesoma miaka 20. Sawa, si tatizo. Ehe, miaka 20 umekwenda kukariri tu ya neno hayo ama vipi? Unaweza kumpata mwingine atakwambia mimi nimesoma miaka 6, miaka 7. Lakini kuna uwerevu katika kusoma. Na hizi ni zitu mara nyingine mtu peke yake hawezi kuziua katika kuinukia. Na ndio katika nidhamu za malezi za hauza ni muhimu sana wakati wasoma, mbali na walimu wa kusomeshao, uwe na mtu aitwa murshid. Mbali na walimu wa kusomeshao, uwe na mtu aitwa nani? Murshid, ambaye waamini ana khibra kukuliko, akuongoze namna ya kusoma. Ni kitabu gani ukisoma huhitaji kusoma tena zitabu hizi? Unaweza kupata mtu hukaririshwa zitabu, kumbe ni zizo kwa zizo. Hakuna tofauti baina kitabu cha kwanza na kitabu cha pili na kitabu cha tatu. Wewe yarudia tu yale yale. Ni katika dhakaa. Na mahala ambapo tunataka kujifunza katika ulimwengu wetu wa leo ni dhakaa ya kufanya ibada. Hii kwa ufupi ndiyo maana ya adhaka, nadharia zake ziliyoko. Ni nini maana yake ya kilugha? Wamefasiri tofauti. Adhaka wengine wamesema ni uwezo wa kuyafahamu mambo kwa haraka. Uwezo wa kufahamu mambo kwa nini? Kwa haraka. Wengine wasema adhaka inamaanisha uwezo wa kufahamu na kutatua matatizo kwa kasi ya juu sana. Calculation ya haraka. Kumbuka ule kisa cha ule mwenye mbuzi, kwa kuonesha sasa manake kinyume cha dhaka ni ghaba. Kuna jamaa alikuwa tukuzie mbuzi wawili, mmoja mwanamume, mmoja mweusi, mmoja mweupe, wazanya. Akaja mwenye kununua akamwambia, wazanya mbuzi? Akamwambia ndio. Upi, mweusi ama mweupe? Akamwambia mweusi. Akamwambia humzanya. Akamwambia na mweupe? Akamwambia pia humzanya. Akamwambia upata kilo ngapi? Akamwambia upi, mweusi ama mweupe? Akamwambia mweusi. Akamwambia upata kama kilo 10. Akamwambia na mweupe? Akamwambia pia kilo 10. Ni bei gani? Akamwambia upi, mweusi ama mweupe? Akamwambia mweusi. Akamwambia shilingi 10,000. Na mweupe? Akamwambia pia shilingi 10,000. Akamwambia si ungelinijibu? Akanambia kama ni wangu ningelikujibu. Akamwambia wako ni upi? Akamwambia mweusi. Akamwambia na mweupe? Akamwambia pia wangu. La haula wala quwwata illa billah. Sasa hii ni moja katika IQ iko slow, iko very slow, yani mpaka akutembeza namna hii ukuzungusha huko akikupeka huko. Ala kulli hal. Kwa hivyo Neno dhaka halikutajwa kwenye Qur'ani wala kwenye hadithi. Kwenye Qur'ani na hakika, kwenye hadithi naweza kunena kwa kadri nilivyoweza kufanya utafiti, sikulipata, hakuna kabisa. Lakini kumetajika maneno yanayofanana na neno hili, mfano alfitna, mfano alkiyasa, ambao ukirudi ukenda ukisoma tafsiri za Kiarabu za neno fitna au neno kiasa ama akiasunnas ama alkayisu, utapata ufasiriwa ni mwekevu, mtu mwenye akili, mtu mwenye kufahamu haraka. Hiyo ni maana ya dhaka. Kwa hivyo tunapozungumza adhaka fil ibada, uwerevu wa kufahamu haraka, wa kuchambua matatizo na wa kufikia kwenye natija inayopasa na kulingana na wewe. Takuja kupiga mifano. Ibada, neno ibada liko wazi nafikiri, lakini kuna tatizo kwa sababu neno ibada katika Uislamu ni pana sana sana, lakini kwa sababu ya mazoea, katika ilmu al-usul waita kuthratu tawajudi fil kharij. Mfano neno nyama, neno nyama katika lugha ni neno pana sana, lakini ilipokuwa katika mui wetu sokoni, nyama iliyoko ni ya ng'ombe ama ni ya nani ama ni ya kondoo. Likitajwa neno nyama, akili yako huenda kwenye nini? Mbuzi, kondoo na nani na ng'ombe. Lakini ya nyati si nyama ha? Ya swara, ya chiga. Kwa hivyo naweza kukutaia mifano alfu ya nyama, lakini mtu yoyote wewe kama kijana, mzee wako akikupa sente kwambia nenda kanunulie nyama sokoni, akili yako ndio kumnunulia nyama gani? Hii katika ilmu usul wasema neno laweza kuwa na maana pana, lakini kwa sababu kiliyoko katika jamii tunachokitumia ni kitu fulani na fulani, huenda maana ile ikafinywa kwenye maana ile inayotumika, ambao ni makosa. Na ndio sisi neno ibada ni pana, lakini sisi kwa sababu huswali kila siku, hufunga mwezi wa Ramadhani, huenda haji, sijui hufanya kadhaa. Kwa hivyo mtu akikutaia neno ibada, wewe maana ya ibada kwako imefungwa kwenye zitu zitano ama sita. Kwa hivyo kama huswali hufanyi ibada. Kwamba mimi sitaki kuzungumza swala za faradhi, penda tuelewane vizuri sana. Mambo ya faradhi hatuna uamuzi wa kuondosha kuweka, lakini mfano wa kineno, wataka ufanye ibada za sunna, wataka utoe sadaka, wataka uweke fi sabilillah, kama nilivyowaambia wiki iliyopita, ukitojenga msikiti huyaweka fi sabilillah. Yani mathala mtu akaja akajenga hospitali kwetu haingii, hii ni katika fi sabilillah, mpaka ujenge msikiti. Mtu mathalan akaja akajenga nyumba, akanena nyumba hii nataka ifanywe ni kiwanda cha kuwafundisha vijana zetu barobaro au wamezodropu class 8 nini 4 wafundishwe masala ya nini usarumala, masala ya kadhaa na kadhaa, fi sabilillah, bure. Haijawa ni ibada. Ibada mpaka ujenge nini? Mpaka ujenge msikiti. Mliona hili tatizo. Sasa kama hatujaweza kurekebisha maana ya ibada kwenye akili zetu, tutakosa uwerevu mwingi wa kufanya ibada. Uwerevu mwingi wa kufanya ibada. Siku moja Imamu Zainul Abidin alayhi salam yuwafanya tawafu ya sunna. Napenda mnielewe vizuri. Tawafu ya nini? Ya sunna, si ya wajibu. Wajua ukifanya tawafu ni kama kuswali, hufai kukata ila kwa dharura. Kama wewe mathala umefunga swala sasa, huwezi kukata swala yako. Ewe kuna jambo si alifanya watanivunja, ila kukiwa na dharura Kubwa sana, waweza ukavunda swala. Na hivyo hivyo tawafu. Akaja mtu kumuita, ana haja na yeye, ataka huduma yake, uko katikati ya nini, ya tawafu ya sunna, akavunda, akenda akamsikiliza, akamsikiliza mpaka akamaliza, alikuwa na mahitaji, akamkidhia haja zake, akarudi. Aliporudi watu wakashangazwa, kwa nini umefanya hili? Zajata kawaambia, ni hamjui kwamba kuna hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kwamba ahabu ibadillahi ila Allah, mja anayependwa zaidi na Mwenyezi Mungu ni anayetumikia zaidi waja wake. Sawa jamani, mja anayependwa zaidi na Mola wake ni ule anayetumikia zaidi nani? Waja wake. Sasa ikiwa ndiyo ibada bora ya kutumikia waja wa Mwenyezi Mungu, utaipima vipi na tawafu ya sunna? Zipimo. Ndipo pale sisi twaota mambo twaona si ibada, twenda kukimbilia mambo tukiona ni nini? Ni ibada, na tukawaona wale wanaofanya mambo yale hawako kwenye ibada. Wewe ukiwa wanisomea hadithi, usinisomee wakati wa graduation tu na wakati wa hafla, kwamba mtu anayeketi kusomesha watu dini yao malaika huteremka wakamfinika mbawa. Wewe wataka ibada zaidi ya ipi kuketi kusomesha? Wewe Mungu amekupa zakaa ya ilmu, waitupa, huendi kusomesha, utoketi msikitini uvuta uradi. Sijui tumeelewana vizuri sana, ambapo kipaji kile chaweza kutoa huduma kikaunda wasomi katika jamii, kikawafundisha watu dini yao, ni katika ibada wahakadha. Kwa hivyo adhakau fil ibada ni muhimu sana, tukielewa baada ya uwerevu tulirudishe neno ibada katika maana yake. Nimalize, wakati umekwisha. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam anena, alibadatu 70 juz'an, katika baadhi ya riwayati 10 ajza, katika baadhi ya riwayati 7 ajza. Ibada yagawanyika mara 7, katika baadhi ya riwaya yagawanyika mara 10, katika baadhi ya riwaya yagawanyika mara 70. Hizo zote ziwate, kipande cha mwisho ndio muhimu, zote zimemalizika na hili afdaluha talabul halal, afdaluha talabul halal. Ibada bora ni pale unapotoka kwenda kazini kutafuta halali. Ibada bora zaidi, afdaluha, hadha Rasulullah, afdaluha talabul halal. Jasho linalokumiminika wakati unapotafuta riziki ya halali kwako na kwa mkeo na kwa wanao ni sawa na damu inayomwagika katika uwanda wa jihadi. Sasa leo uweze kumtaja kwambia wewe kufanya kazi umwabudu Mwenyezi Mungu. Ni nani alokuambia kufanya kazi si kumwabudu Mwenyezi Mungu? Ni nani alokuambia? Hizi ni concept zataka zirekebishwe. Naam, nifahamike, sala za faradhi lazima uende ukaswali, mambo ya wajibu nenda ukayafanya, lakini ikiwa ni masala ya kuongeza ya faida, talabul halal. Waila ina maana gani wewe uwe wafanya ibada kisha waishi kwa mfuko wa mtu mwingine? Ha? Waishi kwa sadaka, waishi kwa kujidhalilisha, kuomba. Kuomba ni udhalilifu, ni basi tu mtu aweza kuwa hana budi, lakini ni nani asiyetaka kuishi kwa chake? Ni raha iliyoje, ni uungwana, ni uhuru. Wewe ukipita ukipewa, kisha ubidi upite upige salamu haraka haraka, kwa sababu usipokonywe. Hakuna uungwana huo.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Insha Allah Ta'ala, katika juma lililopita tutaendeleza zilizobakia. Kama nilivyowaambia, hii mada ni ndefu na ni lazima saa zote niipigie mifano, kwa sababu ni zitu ambazo zina utata sana katika maisha yetu, ili tuweze kujiongoza. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Faqala 'azza min qa'ilin 'alim فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم، وصفى قلوبنا بصفاء الذكر الحكيم، وجعل منقلبنا إلى جنات النعيم. وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر